Unasikiza vizuri?
Eh, nakusikia kabisa.
Nimwambia mimi naitwa Baraka.
Ehe, Baraka, ehe.
Kaniambia Baraka? Ya. Baraka gani huyo? Akataka nifananisha
Na yule rais.
na msanii mmoja yuko Tanzania.
Ehe.
Anaitwa The Prince. The Prince yule unampata, unanielewa?
Sawa sawa. Nampatako kabisa yule jamaa yule.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Ehe.
Sikiza.
Mhm.
Yule Baraka kaambia hapana, mi Obama. Sio
Wewe bana yule rais yule au hamna?
rais.
Ah, ehe.
Sikiza sasa, sikiza, sikiza.
Ehe, nakusikia kabisa.
Ilikuja kujaje ngawa rais? Akawa rais yule.
Mhm.
Yule jamaa tulikuwa sehemu moja na ticha moja wa kung fu.
Sawa sawa.
Sikiza, unasikiza?
Ehe, nakusikia kabisa.
Unasikiza.
Ehe.
Kutoka pale kwenye kung fu tukaja mpaka huku wapi wanaita, sikiza, wapi?
Afrika.
Afrika, Thailand. Unapapata Thailand.
Ah, Telani kumbe nikazani Tanzania kumbe Telani, ehe.
Acha Tanzania, sikiza.
Ehe.
Unasikiza?
Eh, nasikia kabisa.
Okay.
Ehe.
Thailand pale tukafundishwa na Baraka mwenzangu yule Baraka Obama.
Ehe.
Unasikiza lakini unasikiza.
Eh, nakusikia kabisa.
Unasikiza?
Eh.
Okay.
Eh.
Tukatoka pale Obama akaamua kwenda Marekani.
Ehe.
Okay, unasikiza?
Eh, nakusikia kabisa.
Yeah.
Eh.
Akaitwa Baraka Obama. Nikawa naitwa Baraka. Unasikiza?
Ehe, nakusikia kabisa.
Venye nilivyompea kale ka story kale, venye yule jamaa akaniogopa.
Ehe. Hakuogopa?
Akaniogopa.
Eh.
Sema akakimbia.
Ehe.
Anambia bibi yako, bibi yeye, mbona bibi unamwacha? Akanambia wewe umemnoki mimi 20. Nikamwambia mimi sijamnoki, sema nilikuwa nahitaji kitu kidogo. Unasikiza?
Ehe, nakusikia kabisa.
Sikiza.
Ehe.
Nitaka kitu kidogo.
Ehe.
Venye nilikuwa nahitaji kile kitu kidogo, yule bibi akasanuka akaniambia, nahitaji kitu kidogo, kumbe unanifuatilia, kumbe unahitaji kitu kidogo.
Ehe.
Nikamwambia sikiza, achana nayo. Yule bibi, yule jamaa nilikuwa namwambia tu achana nayo.
Ehe.
Yule jamaa, yule bibi yule akasanuka. Akanambia, basi mimi ngoja niende nyumbani. Niende mahome. Wakati sasa nimeingia kwa bedi.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Wakati nimeingia kwa bedi,
Ehe.
yule bibi akanikolu.
Akakukolu.
Yeah.
Ehe.
Akanikolu.
Ehe.
Anizo kwa wapi? Kaambia niko kwa bedi. Niko kwa choo. Niko kwa choo? Eh, niko kwa choo.
Ehe.
Kwa choo tena? Unafanya nini kwa choo pale? Nikamwambia achana nayo. Niko kwa bedi. Unasemaje? Unaangalia TV.
Mhm.
Yule manzi alikuwa ashaninoki.
Shakunoki noki.
Yeah.
Sawa sawa.
Kanoki. Kaambia shida nini? Kaambia mimi nimekunoki.
Ehe.
Kwa hiyo shida nikusaidieje? Yule bibi sasa alichoniambia, sawa.
Ehe. Alikwambieje?
Okay.
Hebu niambie alikwambieje?
Achana nayo.
Ehe.
Achana nayo.
Ilikuwa kwaje mboka shabikia Yanga kwanza?
Achana nayo.
Ehe.
Yanga toka enzi zile niko kule wapi? China, Thailand.
Na China Yanga unaijua ile China, ile China ya kule unaijua Yanga?
Achana nayo. Yanga imetokea Thailand, achana nayo.
Ah, Thailand kule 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 kwa wajinga wajinga kule eti.
Yeah. Achana nayo, achana nayo. Achana nayo.
Ah, fresh, ehe.
Venye unasema wajinga, venye kichwa yako hiyo haina akili.
Mhm. Hii kichwa yako, hii kichwa yako hii eti.
Venye hiyo kichwa hiyo haina akili.
Hii kichwa yako hii eti.
Hii kichwa hii haina akili. Venye hiyo kichwa sasa haina akili.
Hii ni boga hii.
Sikiza, sikiza.
Ehe, nakusikia kabisa.
Unasikiza au unaongea boga?
Eh, nakusikia kabisa.
Venye story ya kwangu, story ya kwako.
Kwenye story ya kwako.
Basi sikiza.
Eh, kwa story ya kwako, ehe.
Unasikiza?
Nasikia.
Venye nikamuita, niko kwa bedi, vipi unaweza kaja?
Mhm.
Anambia, akasema ndio anaweza kaja, lakini kamwambia no, usije kwa sahihi. Usije sahihi.
Ah, yule bibi anakuambia sasa.
Bibi anamwambia usije kwa sahihi. Yupo mother.
Umemnoki na wewe hapo.
Akamwambia yupo mother. Niko ma home na niko kwa bedi.
Ehe. Mhm.
Yeah, kwa hapo kwa out ya home sijafika, sijatoka nje, sijaona nini kinaendelea saa.
Ehe.
So nikamwambia niko kwa bedi. Venye naangalia TV.
Eh, venye unaangalia TV.
Okay?
Okay.
Venye nikamaliza kuangalia TV nikaondoka.
Ehe. Eh. Yule bibi kasha kunoki tayari eti.
Yule bibi alikuwa akishaninoki. Na mimi kidogo nimnoki. Lakini akanambia
Ilikuwa kwaje mpaka ukamchenga yule bibi? Maana vijana wa sasa hivi hamna akili kabisa.
yule bibi,
Wewe unapendaje bibi au unamnoki?
unanambia sina akili.
Eh.
Yule bibi alikuwa bonge la kisu.
Kisu cha kuchinja mtu kile cha kuua kabisa kile.
Kisu. No, sikiza.
Ehe.
Unasikiza au usikizi?
Na kusikia.
Okay, sikiza.
Mhm.
Yule alikuwa bibi. Yule bibi alikuwa mkali.
Ehe. Alikuwa mkali.
Yeah.
Kwa hiyo kosa kitu na ukaripia eti.
No, sikiza.
Ehe.
Yule wewe unaongea unamaanisha vingine. Nakwambia story ya kwangu naelewa nimeanzia wapi na ishia wapi.
Story ya kwako, endelea kabisa, nakusikia.
Sikiza. Nakwambia hivi, yule alikuwa bibi.
Mhm.
Yule bibi alikuwa ni mtoto mkali. Unasikiza?
Yule bibi yule.
Ya, sikiza.
Ehe.
Na yule bibi bwana yake alikuwa na miaka 20, alafu yule bibi alikuwa na miaka 18, alikuwa na miaka 18. So
Sasa bibi atakuweje na miaka 14, 18?
ikabidi mimi nimkimbie ili nisije nikakamatwa na skuli na walimu.
Eh.
Wakanipeleka maticha wale wakaenda kunifunga miaka 30.
Ngoja nikuulize. Sasa yule bibi tena atawezekanaje tena anasoma?
Sikiza, sikiza.
Ehe.
Wewe akili yako haina akili. Sawa?
Akili yangu haina akili. Hebu nionyeshe akili yangu iko wapi, haina akili iko wapi?
Akili yako haina akili.
Iko wapi hapo?
Wewe venye nakwambia bibi, nakwambia alikuwa bibi.
Unaiona? Ehe.
Yule bibi kwa nimemnoki, naye akaninoki. Sawa.
Yaani hapo nichanganya kabisa.
Alafu saa hii unaniambia kwamba alikuwa bibi. Nakwambia hivi ni demu. Sawa.
Ehe.
Wewe unajua kwa demu, lakini nakwambia alikuwa ni bibi. Sawa.
Sasa hapo unanichenga sasa bibi.
Na bibi mwenyewe alikuwa na miaka 18. Alafu yule mshikaji yule jamaa alikuwa na miaka 20.
Sasa hapo
Sikiza. Yule alinipiga risasi hapa ya kifua.
alafu ikatokezea wewe ulipokufa uliamkaje sasa?
Ikatokea nyuma. Okay. Sikiza. Sikiza.
Eh.
Sikiza.
Mhm.
Venye tuna nani?
Ehe.
Venye nikamwambia.
Ehe. Mhm. Yaani ndugu yangu kweli.
Sikiza.
Mhm.
Story ya kwangu ya kwako.
Ya kwako.
Ah, sikiza.
Mhm.
Yule bibi alikuwa miaka 18.
Yule bibi ana miaka 18.
Yeah, alafu alikuwa form 4.
Ehe. Yule bibi yule, ehe, yule bibi yule, ehe.
Sikiza. Eh.
Unichenga ila basi tu. Ehe.
Sikiza, ndio maana nakwambia hiyo kichwa yako haina akili.
Sawa. Mbona sioni sasa?
Sikiza.
Ehe, nakusikia.
Venye nimeingia Marekani,
Ai. Yaani mtu la mbali la Marekani kabisa eti, ehe.
venye nikakutana na Obama.
Obama, uliona sura kwa sura kabisa.
Eh. Yule alikuwa rafiki yangu.
Ndinga kwa ndinga kabisa hivi.
Venye siku ya kwanza nimeenda kukutana naye, venye nikaenda kula naye dinner.
Ehe. Nini?
Chakula cha usiku.
Ah, kumbe no dinner eti.
Yeah.
Fresh, ehe.
Venye nimeweza kuongea naye,
Mhm. Akabidhiwa madaraka ya kuwa nani rais au ilikuwa kuwaje?
sikiza, sikiza.
Ehe.
Unasikiza au story unaanza kuitengeneza kwako?
Nakusikia. Amna, nakusikia kabisa, nakusikia.
Nasikiza.
Nakusikia. Mhm.
Baada ya hapo
Mhm.
akanambia ana mtoto wake.
Ehe.
Ana bibi yake yuko anamaliza chuo.
Bibi yake.
Baby yake, baby yake.
Ah, sio bibi eti.
Yeah, baby yake.
Sawa, ehe, bibi yake, ehe.
Venye nikamwambia kuna bibi moja kule Kenya nimeimaki.
Mhm. Ehe. Umeimaki ile bibi ile.
Nimeinokia.
Ile bibi ile.
Yeah, ile bibi ile nimeinokia.
Utaipeleka wapi ile bibi sasa? Ndugu yangu kweli.
Sikiza, sikiza.
Ehe, nakusikia. Nakusikia.
Sikiza.
Mhm.
Sikiza. Ile bibi unasema niipeleke wapi?
Sawa. Mhm.
Sikiza.
Mhm. Nakusikia kabisa.
Kichwa chako haina akili.
Sawa sawa, nimesikia kabisa.
Venye nimefika Marekani sasa.
Mhm.
Venye nikakutana na Obama.
Ah, Marekani hiyo, ehe.
Okay?
Ehe.
Unasikiza?
Ehe, nakusikia kabisa.
Venye nikakutana na Obama.
Ehe.
Akaniambia venye ninyoe hizi nywele.
Usinyoe.
Eh.
Si ndio maana vijana wa sasa hivi mnaoa mabibi, ehe. Ehe. Na wewe ukamwambia.
Venye nikamwambia hizi nywele nimetumia miaka 5 kuzitengeneza.
Miaka mingapi?
Miaka 5.
5 kabisa.
Miaka 5.
Miaka 5.
Eh.
Ah, miaka 5.
Sikiza.
Sawa, sawa.
Sikiza. Unaona hii ndefu?
Story ya kwako. Hiyo ndefu hiyo.
Eh, hii nywele hii ndefu.
Hii ndefu hii.
Eh.
Ehe.
Venye Ronaldo
Ah, ehe.
sikiza.
Ehe.
Venye unakumbuka kile nilikuwa Thailand.
Ehe.
Venye nikatoka Thailand nikaingia Kenya.
Ehe. Ehe.
Kule Thailand nilikufa.
Ah, chai.
Sikiza.
Chai. Ehe.
Nimeweza kufa. Venye kabla ya kufa, venye nitoka Thailand nikaingia Kenya.
Eh. Ehe.
Okay?
Nakusikia.
Nikaja nikafika nikachomewa kwenye tanuru la moto, la makaa ya moto.
Ay, mama yangu. Ah, ehe, ehe, ikaweje?
Sikiza.
Mpaka ukacheka.
Sikiza, unasikiza?
Ehe. Ehe.
Venye nimetoka kutengeneza makaa ya moto nikatoka. Hilo lijitu hilo kubwa.
Ai, ukiona mbingu kweli wewe? Na malaika zake ukuona?
Hapana. Sikiza.
Naanza kuniogopesha sasa hivi.
Sikiza.
Naanza kuniogopesha.
Venye nikafika sasa Tanzania.
Yaani ndugu yangu hii story hii hamna kabisa hii, ehe.
Sikiza.
Ehe.
Story ya kwako ya kwangu.
Ya kwako, ya kwako, ya kwako.
Ah, sikiza.
Ehe.
Venye nikaingia Marekani sasa nikakutana na nani? Akaniambia aniozeshe mtoto wake.
Ehe. Fursa.
Venye nilikuwa rafiki yake sana.
Ehe, fursa hiyo. Ehe.
Venye nikamwambia mimi siwezi ozeshwa na rais. Venye mimi na manzi yangu na bibi yangu iko ni macha Kenya.
Fursa hiyo. Ah. Sawa sawa, nakupata kabisa.
Venye nikafika Tanzania sasa.
Tanzania.
Yeah.
Eh, Tanzania niko mimi eti.
Venye nikakutana na Yanga.
Ulianza mwaka gani kushabikia Yanga?
Sikiza. Nimeanza 1935. Sikiza.
35 ulikuwagaje?
Yeah, 35. Sikiza.
Ehe.
Mwaka hiyo nilikuwa na umri wa miaka 9.
Miaka 9.
Eh, sikiza.
Miaka 9 ya Kitanzania hii tu.
Miaka 9, nilikuwa na miaka 9.
Ya Kitanzania hii.
Ya Tanzania ndio.
Ehe.
Venye mpaka sasa hivi venye mwili wangu ni mdogo, venye nimezeeka.
Ehe. Ehe.
Sasa hivi nimezeeka.
Umezeeka, mbona mvi hamna?
Sasa hivi.